Pesa za nini mbona umeharibu pikipiki? Hii pikipiki utalipia. Sasa ona, watu wengine walevi, nani anawapeanga pikipiki watu walevi? Instead ya kufuel pikipiki ni wewe unajifuel, eh? Ah, sawa tu. Watu wanafuel pikipiki, wewe unajifuel. Sasa ona huyu.
Kai. Kwani sasa ni saa ngapi jamani? Baba Joy hajafika. Sasa sijui ameenda wapi. Ama ameanguka na pikipiki. Mara maybe ameenda kwa mlevi. Sasa sijui nitafanya aje. Ama acha nimpigie simu. Hata chukui simu, sasa nitajua huyu mtu ako wapi jamani. Haki kuolewa na mtu mlevi ni stress. Mara ni mlevi, mara ni mtu wa pikipiki. Sasa sijui hata penye ameenda jamani. Kai, ni hizi barabara zimebeba mambo mengi. Unaweza kupata maybe amegongwa na mtu jamani. Sasa nitafanya aje? Kai, na nikutu najua hii peke yake. Sasa huwa akituacha sasa itakuwa aje? Lakini niko na shida, niko na stress mbaya. Sijui nifanye aje. Simu yake ipatikane. Marafiki zake sina namba ya marafiki zake. Kai.
Au utanilipa?
Blood.
Ah, sasa hakuna ya bure. Hii pikipiki lazima utanilipa. Eh, siwezi sukuma pikipiki ya bure, pesa utalipa.
Hapo. Unajua kuweka stand? Kaka, unajua kuweka stand? Hapo. Waambie nimefika. Unajua tengo zararua. Ah. Mwezi ngoja basi. Koza. Weka vizuri. Hata huwezi kazi. Waambie weka vizuri. Suruali inachafuka. Ah, sawa, enda. Enda. Mlango wangu ndio hiyo. Mbona mtu hapo? Waambie nimekuja. Babe, waambie babe niko hapa. Ndio deni yangu haina. Sasa watoto wangu kujeni. Wapenzi. Na nipate mtu kwa nyumba, mnapewa mnaenda. Hii ni ya last born.
Hata ndio huyu. Oya madam. Ndio huyu bwana wako. Nimempata kilewa huko, amelala huko kwa mtaro, ndio hii pikipiki yenu nimeleta, sawa?
Sasa umemrokota wapi?
Wewe,
Nimemokota huko akilewa.
Eh.
Kama ndo mnaita mabwana, we?
wewe hata
Nikuuliza, nilikukataza mambo ya ulevi. Tena umeanza mambo ya ulevi tena?
bwana nilijaribu tu.
Eh? Tutaleaje watoto kama umeanza ulevi hivi? Na mimi sina kazi.
Jaribu jaribu kidogo.
Eh? Sasa wewe unakunywa dakika kidogo ndio umelewa. Ona hata huna nguvu. Ukae vizuri.
Bebe, bebe, hata ukisema
Sasa utanilisha aje kama unalewa hivi shwari?
bebe, kwani kuna ziko kuna
Eh? Kila siku nashinda nikwambia mambo ya ukataza mambo ya ulevi.
bebe, ujiulize nini bebe?
Ni nini umeniletea hii?
Bebe, ya
Nini? Ya ulevi ama zenye umerokota huko ukianguka huko barabara? Simama twende.
pole pole bebe.
Sasa wewe ona ulevi, unakunywa na hata huna nguvu.
Kwangu ni hapa hapa hapa.
Eh? Hebu kaa hapa kwa kiti unielezee vizuri penye umetoka sasa.
Wewe kwambia mzuri.
Eh? Nakuuliza, nilikosa mambo ya pombe na ndio unaendesha pikipiki na ukipata sasa ni hapo kwa barabara utasema nini?
Wewe umeona accident.
Ah ah, sasa wewe ni mlevi hata una pikipiki imekushinda kunini, umesaidiwa tu na mtu. Sasa ingekuwa huyu Msamaria ungesaidika aje?
Sasa vile kuambia.
Eh?
Ungesaidika aje?
Nimefika, kwani ulisikia lipi?
Oh, na pikipiki ingeenda.
Wewe acha, si watoto hata niwaambie waende mapya.
Ungekuja uniambie nini?
Wewe hata nimekununulia surprise. Tulirarua ile ingine juzi.
Surprise gani? Sasa hii ni gani?
Hizo ziliniangalia umeshtuka.
Ah, mimi hata hizi zinisaidii.
Hizo umeongezeka huku niko.
Hapana, nimeongezeka nini?
Ile ingine.
Pombe ndio umeweka kwa kichwa. Eh?
Ile.
Pikipiki na ndio huko. Sasa nikupoteza saa hii na ndio natafutanga. Sasa nitafanya aje? Eh? Ndio nibaki na Joy peke yake.
Sasa usinineni kwani shida iko wapi?
Ah ah, we, wacha na ulevi.
Mtu akiburudika.
Ama nunua pombe ukuje kunywe kwa nyumba. Hmm?
Kwani kwa nyumba na huko nje ya mtu hata lewa. Pombe sawa.
Ati?
Pombe iko.
Ongea vizuri kusikie, sikusikii vizuri.
Sema mtu akunywa pombe.
Hata kama wamefungua tu hata kunywa pombe, unakunywa excess na kuna pikipiki.
Iko sawa. Mimi nimewanunulia watoto.
Ah, tafadhali. Unajua hapa sasa hatutaelewana vizuri. Hmm?
Acha wewe.
Vizuri ulipata mtu mzuri, ungepata mtu mkora, eh?
Lakini nakupenda.
Mtu mkora angekunyang'anya pikipiki.
Lakini zilele pombe kuliko wanawake.
Oh, hivyo ndo unasema?
Sasa mimi nimelewa kidogo, sasa nikasema tunakuja kwa nyumba.
Sasa ani ye heri wanawake kuliko pikipiki. Lakini mimi naye nasema naye kunywa, lakini usikunywe excess. Unakunywa paka unajua hujui kuendesha pikipiki.
Bebe iko parking. Umeona parking kijana wangu mwana.
Wapi? Kijanako huyu amekusaidia tu kwa barabara.
Huyo rafiki wa kale na .com.
Hii maisha hata imenikeleza, sijui niliolewa na mlevi kwa nini. Sasa ukinitongoza sikujua wewe ni mlevi.
Sasa wewe nakupea kila kitu.
Kumbe unakuwa mlevi hivi. Ndio unanipea kila, lakini sasa unajua ukiwa mlevi huwezi songa.
Juzi tulia, acha kelele. Juzi mimi nilirarua,
Unaweza kuwa mlevi hivi huwezi songa mbele.
juzi rarua suruali yako. Nimekuletea ile kubwa.
Hata kama umeniletea kubwa, lakini ulevi saidi.
Nimesema wala
Ona tu bwana nani amekuja na akiwa mlevi, kila siku ni mlevi.
wewe.
Unajua hata hii meno yote hivi tunafanyanga, imbi nimepigia bosi wako nimemtafuta.
Boss anakuja kufanya.
Ako karibu kufika.
Yeye nimempelekea document.
Juu muda niliongea na yeye ako karibu kufika.
Nimepeleka document kisha. Wow, sawa.
Ako karibu kufika.
Wow. Allah.
Hata ndio huyu. Kumbe hawezi sengenywa, ndio huyu amefika. Hata umefanya vizuri kukuja.
Ah, bwana.
Umefanya vizuri.
Bwana.
Hebu ona, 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 ona.
Sasa
Alafu nasema ni mwanaume, bwanangu sasa kabisa.
Acha baby kununulia nyama.
shida iko wapi?
Ndio huyu ameletwa na pikipiki.
Ah, bwana.
Sijui amerokotwa wapi.
Bike iko wapi?
Bike imeshaletwa iko hapo nje tu. Imeletwa na mtu mwingine, hata huyu jamaa simjui, amekuja tu kuniita tu bibi yangu ati bwanangu amefanya sijui ameanguka hapo, sijui amemrokota huko barabara huko.
Baba Joy, shida ni nini?
Wewe umeonja kidogo.
Ongea, ongea bosi wako asikie chenye unasema.
Nimeonja, baba mmemwambia ameonja pombe kidogo. Ile pesa lipa.
Na kuuliza kwani ulimlipa mshahara mingi aje?
Huyu tarehe yake kulipwa ilikuwa jana.
Na sasa unajua kuna bibi na mtoto.
Nikampea.
Mbona kuniletea pesa nusu kwangu? Wewe umempea zote?
Hebu nikae niulize, sijawahi ona Baba Joy akireact hivi.
Bwana. Bosi huyo akuna sana.
We,
Unajua kuna bibi na mtoto.
Wewe
Umempea zote, unajua anakuwa mlevi.
unajua yeye ndiye aliniomba kazi. So sikuwa na kujua. Sasa mshahara yake ikifika nampatia. Na sijui ni nani amemdanganya.
Sasa hizo siku zote umekuwa na yeye hujajua yeye ni mlevi, anakuwa mlevi.
Sijawahi jua.
Wewe nafanya kazi vizuri.
Shida yako ni gani ya ulevi?
Sasa nikipigia bota.
Ile pesa umebakisha ngapi? Umebakisha pesa ngapi?
Pesa yenyewe hata hakuna. Nimeangalia hakuna, nguo zimeraruka, hizi nguo zimeraruka zitabebaje pesa? Hizi nguo zimeraruka zinabebaje pesa?
Hapa
Hiyo pesa yote.
baki na sweet nilibaia watoto wangu. Hiyo nimembaia hiyo pesa boss, nimembaia suruali. Tende ile kubwa.
Sasa kumaanisha unamlipia pesa ngapi?
Wacha nikwambie Joy. Kama umeanza hivi, nitakufukuza kazi.
Wewe bwana hapo. Wewe hapa, mimi mweko sana. Boss mweko sana na wewe. Hujui kazi eti yako la
Nitakufukuza utafute mtu mwingine mtacheza na yeye kazi.
Sasa mimi naye mimi sina kazi.
kombo.
Yeye naenda na mganga naye kutafuta.
Eh?
Sasa ndio anafanya hivi sasa, pesa zote ndio hii. Nilisui naletewa sijui na masuruali. Sasa hii ni nini?
Babu, naona na kiara yako umeita boss. Sasa navuta kazi.
Ah ah, si kelele.
Tunakaa na wewe hapa kwa nyumba.
Hapa ni kusaidiana.
Sasa
Sasa nao uje ukianza ulevi, hata tukipanga maisha yetu tuwezi endelea.
unaendeleaje?
We.
Watoto tuko nao.
Hebu pombe ikutoke kwa kichwa yako.
Bwana.
Hebu kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Eh?
Pombe itoke kwa kichwa yako.
Kwani hadi mwanzo kukunywa pombe, wengine wanakunyanga pombe wanakanga straight. Eh?
Wala Wewe umeleta nyama hapo.
Ha?
Sasa hiyo pesa kidogo ndio imekufanya hivi kweli.
Na sasa ukipewa nusu milioni utafanya aje?
Hapana boss. Hiyo naita manager, nakuwa na manager
Utalala kwa mtaro? Ah, sasa boss. Unajua nini?
Ndapigia mtu mwingine kazi.
Inafaa tukae tu chini. Siku yake ya mshahara unafanya nini? Hiyo unanipea nusu, unampea nusu.
Wewe
Juu at least mimi nitaweka.
pikipiki.
Sasa
Wewe unajua vile mimi najikanga pikipiki.
Eh, unashikanga pikipiki ndio. Mimi sasa chenye inaniuma sana, anatenda kunywa pombe.
Wow.
Ndio ako na pikipiki. Na akipata kazi ni huko barabara.
naona kuanzia leo.
Mhm.
Jos nimefukuza kazi.
Wacha kusema hivyo.
Hiyo siku niambia mshahara tena sitampea tena.
Wewe hata pesa
Sasa ukimfuta utapata je mwingine ndio juta yeye hujapata mwingine sasa.
Nitatafuta.
So njia mfanyakazi lazima utafute.
jitetee sasa, mmekuachia mnajifanya kelele na
Hmm?
Ile pesa kidogo hivi.
mmekuachia anachukua pikipiki.
Imemfanya hivi.
Enda sasa
Eh? Nguo hii imeraruka. Sasa tena kisha na leta nguo ingine, nguo zote zitararuka zote.
Sawa, wacha kesho akuwe mzuri. So akishakuwa mzuri,
tena bibi, wachana na mimi nilale.
Nataka kumchemshia kama maziwa hivi akunywe, at least ulevi ishe. Unajua sasa sasa tukingana tutakosana tu.
Wewe maziwa ya nini? Kama
Nimtafutie maziwa akunywe ndio kesho tena vile ataamka.
ningetaka kunywa maziwa, si ningekunywa maziwa badala ya kulewa. Si nimeenda kulewa kwa sababu sitaki maziwa. Wacha hata kama mimi nilale.
Eh.
wacha mimi nirudi.
Mhm.
Kazi nimeacha huko. Kuna vitu hajaniletea nimemtuma hadi saa hii. Imebidi nikatafuta mtu mwingine. So wacha nirudi huko.
Mm.
So pombe ikiisha, ukuje na yeye kazi tuongee vizuri. Nikiona tena nalewa, wacha nisimtume saa hii.
Wacha tuone vile ataamka kesho.
Nikiona tena alewi, nitakuwa nakupea mshahara, unapanga. Kama nataka ya pombe, unampea kidogo. Lakini mtu hawezi lewa hivi.
Na siku ya kwanza.
Ona sasa amelala. Ona. Hata juu watoto wako wapi, hajui wako wapi.
Sasa ni bwanangu sasa. Nilifika. Akinitongoza sikujua anakunga mlevi.
Pole, haina shida.
Wacha tu nitulie tu, maybe alidanganya na wenzake.
Lakini pikipiki imefikishwa mzuri.
Eh, pikipiki mfikisha na msamaria mwema amemsaidia amemleta.